Mwanzo 22 sura ya 4 mpaka 7.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu. Tunasoma Yohana 42 hadi 45. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda, lakini kwa sababu nilitoka kwa Mungu nami nimekuja, wale sikukuja kwa roho yangu, lakini yeye ndiye aliyenituma. Maneno gani hamuwezi kufahamu usemi wangu? Ni kwa sababu hamuwezi kusikia neno langu. Ninyi wa baba yenu tangu mwanzo na kukaa katika kweli, kwa sababu hakuna kweli ndani yake. Wakati anaposema uongo, anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba ya uongo. 4 na 5. Nami kwa sababu ninasema kweli, nikisema kweli, maneno gani hamuniamini? Amen.
Mwenye kuna soma Mwanzo.
Amen, amen. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 6 na wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu. Abrahamu akatwaa kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akabebesha Isaka mwana wake, akashika moto na kisu mkononi mwake, wakakwenda pamoja wao wawili. 7 nasema, Isaka akamwambia Abrahamu baba yake, akasema, baba yangu. Akasema, mimi ni hapa mwana wangu. Akasema, tazama moto na kuni, lakini wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Amen, amen.
Shuka chini, shuka mwana.
8 nasema hivi, Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwenyewe mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakakwenda pamoja wao wawili. Amen.
Ambia tena jirani yako kama Mungu atajipatia siku ya leo.
Mungu atajipatia siku ya leo.
Ambia jirani yako vile ukimsalimia na kicheko, hapana na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya 4 tuko tunaongelea somo ya Mungu atajipatia. Na ninajua kwamba kwa hii juma Mungu ataendelea na kujipatia zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema Mungu atajipatia, manake kuna vitu ambavyo vilikuwa havitustahili, lakini ni kwa neema ndio tuko tunavipokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa katika ukosefu moja fulani, sasa ni kupitia neema ya Mungu tu ndio maana vinatufikia. Habari tuko tunazisoma ni habari ambazo zinaongelea historia ya Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye alitembea kwa imani sana. Alitembea kwa kumwamini Mungu. Na ile wakati ya zamani ilikuwaka kusudi usikie habari kutoka kwa Mungu ni mpaka Mungu akutembelee, mpaka muone mundoto, ndio utajua kwamba Mungu amesemezana na wewe. Na Abrahamu alikuwa anaishi wakati ambapo imani ndio ilikuwa inamuongoza. Kwa wakati wa kwanza Mungu akamwambia aseme, Abrahamu, toka katika jamaa lako, katika ndugu zako, uende katika nchi ambayo mie nitakutuma. Watu wa maimani kabambi kabambi ni watu wenye wanafanyaka pia vitu yenye ya kabambi sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema sai la Victoire tufanye vitu ya ajabu, ailombe asema kondisio ya mingi ni kuongeza tu imani.
Ndio.
Kusudi uchangaze watu ya mkartie, ailombe vitu ya mingi. Kiroho kusudi utabiri ailombe vitu ya mingi, ni kuongeza tu imani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo Mungu alimwambia Abrahamu kwamba toka katika nchi ya baba yako, katika ndugu zako, uende kuichi na kutuma. Alikuwa na mke ambaye alikuwa mtiifu sana, na mke wake walikuwa namuita Sara. Na Sara pamoja na Abrahamu waliishi na kutembea sawa na mapenzi ya Mungu. Unajua, unaweza kuwa mkuple yenye bwana anaokoka lakini bibi aokoke. Kisha wewe bwana pali ya kumgeuza yeye mwanamke ndio afuate matendo yako, Niye mwanamke ndio anaanza kugeuza ufuate matendo yake. Sasa mtu wa imani ni mtu mwenye na uwezo pia ya kubadilisha mwingine. Mkartie kusudi wajue kama uko na imani ni wakati ndio utabadilisha mwenye anakunyaka pombe sana akwe mtu anapenda Mungu sana. Mkartie kusudi uonekane kama uko mtu mwenye uliamini Kristo ni wakati ambapo utakuwa na matendo yako yenye iko tofauti na watu wengine.
Ndio.
Wengine wanasema kama imani inakuwa sasa hivi ni foli moja fulani. Kwenye hakuna kitu njoo unatukuza unasema asante Mungu akunipatia chakula na hauna kitu.
Ndio.
Kwenye hakuna njia unasema asante Yesu kwa kunifungulia njia na hakuna njia. Lakini kwa ulimwengu wa roho yote tunasemaka inatimilikaka vile. Sasa ni batu ya imani ya kabambi ndio wanafanyaka vitu pia yenye iko ya kabambi. Patie Bwana makofi na vigelegele makofi. Na tukasema kusudi safari ya Abrahamu itimilike mzuri, wala kusudi Abrahamu atembee mzuri, ililomba kukue vitu ambavyo vitapitikana kwa njia kwanza ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukafungua vitu viwili. Tukasema kitu ya kwanza, mke wa Ibrahimu ambaye ni Sarai alikuwa ni mwanamke mwenye iko na sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajawa na ile tunaweza kuita tendo la Roho, matunda yote ya Roho alikuwa nazo. Alikuwa na upendo, heshima zilikuwa ndani yake, hakuwa mtu wa kiburi. Manake roho yake kwanza ilikuwa jazwa na Roho Mtakatifu. Sasa niko naona pia mwanamke mwenye umu mwezi siku ya leo mwenye Mungu atamjaza ile matunda yote ya Roho irudie kwa jina la Yesu. Yote iliyokuwa inapotea irudie kwa jina la Yesu. Matendo yote kama ulikuwa unakosa tano irudie yote kwa jina la Yesu. Sara alikuwa ni mwanamke mwenye anajawa na matendo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na alikuwa na ingine sheria ambayo inasema ni kujua kuheshimia Bwana. Alikuwa anajua heshimia Bwana yake sana. Sasa hata kama jinsi alikuwa anaheshimia bwana yake, haikutuma bwana yake amwambie siri yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu ndio unaweza kumwambia mtu fulani mambo ya kiroho, na kuna mambo mengine yenye hauwezi kumwambia mtu fulani, hasa zaidi sana sadaka. Sababu Abrahamu angefikiaka kumwambia Sara kwamba niko naenda toa kitu fulani, ile sadaka haingekuwa tena sadaka, haingependezaka tena. Hata kama Sara alikuwa na ile makalite zote, lakini haikutuma Abrahamu amwambie kitu. Sasa wewe mwanakeka tolea, unajitapa kwa mkartie, leo natoa $10. Bwana Yesu asifiwe. Leo natoa $20. Wewe ile yako tena pale inapunguka vale, haitapendeza tena, sababu ulianza kwanza na kujitangaza. Lakini yote habari ya kutoa Isaka ilikuwa ni siri kati ya Abrahamu na Mungu. Ndio maana utakuta huku chini kwenye Isaka mwenye alikuwa saa vile sadaka anapelekwa, lakini hajui kama iko naenda wapi. Toka mwambia baba, sasa bwana, tuko na kuni, tuko na moto, tuko na kisu, tuko na mekondoo iko wapi? Sababu ile sadaka ilikuwa ni siri. Sasa ukipenda sadaka yako ifurahishe Mungu, jifunze kuifanya kuwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongelea kitu kingine, tukasema mwa ile kusudi ile safari iendelee, kulikuwa pia sheria ya utii. Utiifu ulikuwa mwa ile safari. Biblia ndio kunasema kitabu ya Hesabu sura ya 12 mstari wa 12 inasema kwamba heshimu baba na mama yako kusudi siku zako zipate kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaka alikuwa mtoto mwenye anaheshimu baba na mama yake. Alikuwa anafuata sheria za baba, mafundisho ya mama. Sasa wewe mtoto mwenye uko hapa, niko nataka kuambia, Biblia inasema hivi, alaaniwe mtu yeyote anayedharau baba na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipenda siku zako zikosa kidogo mwa hii dunia, pale njoo uanzie. Ukipenda usiendelee mwa hii dunia, pale njoo uanzie. Kwa maana Biblia ndio kunasema alaaniwe mtu yeyote atakayedharau baba na mama yake. Sasa Isaka yeye alikuwa anaheshimia baba na mama, alikuwa anawaheshimia sana. Na kufuatana jinsi alikuwa anawaheshimia, Ilibidi Mungu asiende kinyume na sheria. Ilibidi Mungu asiende kinyume na sheria, kwa maana anasema kwamba yeyote atakayeheshimu baba na mama siku zake zitakuwa nyingi. Ndio maana siku za Isaka zilikuwa za mingi. Sasa kila yeyote anaheshimiaka mzazi wake, hapo niko natabiri tena kwenda siku nyingi kwa dunia. Afike tena kuma santa, ufike kuma saa 20, ufike kuma saa 40. Mungu afanye miujiza ainue tena masiku zako mwa hii dunia. Sababu benye banakufaka mbele ni batu banaanzaka kwanza kupingana na wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakamata muda mingi sana kusudi ile safari ifaulu. Kuna mambo fulani fulani iliyopitikana ambayo ilikuwa ni mambo ya matukio kwa ile wakati, imeni mafunuo kwa wakati ambao unakuwa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inashuhudia kwamba kusudi Abrahamu aende alikamataka batumishi bawili na akakamata na punda, akamata na Isaka na kuni, na akakamata kisu na moto. Ndio vitu yenye aliendaka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Banasema bakatembea kwa siku tatu. Wakati walitembea kwa siku tatu, Abrahamu akanyangula macho juu akaona kilima. Bwana alimwambia akase, wende katika mji wa Moria. Na wakati alifika mji akatazama kilima, akaona kilima ya Moria. Sa alikuwa chini ya kilima, akaambia wale watumishi wawili, mubakie hapa chini na punda. Punda ilikuwa inabeba makuni. Zile kuni ikabidi Isaka ndio azibebe na Abrahamu akamate moto na kisu kusudi apande kilima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale ni mafunuo. Unajua mambo mingi ilikuwa inatokea katika Agano la Kale kusudi kutayarisha mambo yenye Kristo atakayofanya mu Agano Jipya. Na ukiangalia mkitabu ya Luka sura yake ya 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba wakati ambapo Yesu alitaka kuingia katika mji wa Yerusalemu, akakamata Petro na Yohana akawaambia mwende mumugini, kwa maana balikuwa juu ya kilima. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vizuri. Yesu alikuwa yulu ya kilima, akawaambia mwende katika mji, mtakuta huko mbele yenu, mtakuta punda na mwana punda, mubafungule, na mtu akibauliza umwambie Bwana ana haja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile punda ilikuwa ni revelation, manake vyenye vilipatikana zamani ilikuwa inatayarisha vile vitakia fanyika kwa Agano Jipya. Ndio maana Abrahamu alipaswa kwanza kuacha watumishi wawili na punda sana panda kilima, kusema mwenye atakuyaka twala hii punda naba atakayaka twala hii punda atatokaka njoko kilima anashuka chini kusudi akiitumikisha ile punda. Sasa na wewe niko nakwambia leo, baraka zako zenye zilikuwa zinachungiwa, batauliza malaika tu atasema Bwana iko na haja ile baraka sasa aipatie mtu fulani. Bwana iko na haja ya diploma ya mtu fulani. Bwana iko na haja ya ushuhuda ya mtu fulani. Manake hata kama banani balikuwa banaifunga, message ni moja, Bwana iko na haja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama banaweza kusema nini, Bwana iko na haja nayo. Na kwa ile ninajua kwa hali ya roho balienda bawili, lakini Yesu alikuwa katikati yao kwa hali ya kiroho. Na wakati waliwapatia tu ni funguo moja tu kusema wakati mnaenda semeni Bwana iko na haja naye. Shida yako usingelalamika sana, usingelia sana juu ya matatizo yako, hapana. Ujue tu kama ile wakati yote ilikuwa kingaliki nafungwa sawa, haina problem. Lakini tangu leo Bwana iko na haja ile ushuhuda yangu, Bwana iko na haja na ile sifa yangu, iko na haja na ile maabudu yangu. Sababu ile ndio fungulo ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Patia Bwana makofi makubwa. Sasa habari niko nakwambia kwa mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Niko nakufasiria kwa mafunuo uelewe jinsi vitu vilienda. Habari ya Isaka kubeba kuni kwenda kutolewa. Biblia inasema hivi, kwa maana katika kitabu ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Sikia sasa yenye Mungu analomba Abrahamu, anamwambia sema unitolee. Ndio Abrahamu alikuwa na watoto wengi, alitangulia kuwa na Ismaeli.
Lakini akamwambia unitolee mwana wako wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia unitolee mwana wako wa pekee. Sasa jinsi bilifikiaka vile Abrahamu alikuwa sawa, jinsi kwa mfano tunaweza sema alikuwa anarepresente Mungu na Isaka alikuwa anarepresente Yesu. Ilikuwa nataka kusema nini? Itafikia wakati ambapo kwa ajili ya kukomboa dunia Mungu atoe kwanza mwana wake wa pekee. Kumbuka kwamba ni mkizazi ya Isaka ndio mlikuwa mnatoka mtu mwenye mataita Israeli. Ni mtunga ya Isaka ndio mngetoka mtu mwenye mataifa, baba wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilibidi kwanza Bwana aonyeshe mfano, anasema aseme iko siku kwa ajili ya kukomboa taifa langu nitatoaka mwana wangu wa pekee. Sasa ilibidi ye Isaka sagisi Yesu Kristo abebe makuni kumkongo. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa anajiita mti mbichi. Ukisoma Biblia utafahamu Yesu anajiita mti mbichi. Sasa anasema shie, sisi wengine wa kawaida ndo miti mikavu. Miti mikavu ndo mti ya kukauka, mti ya kukauka maana yake ndio kuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilibidi yeye ambaye anakuwa anarepresente Yesu abebe mzigo yetu shie ambao tuko makuni, shie watu ambao wenye tulikuwa hatusaminike tena, shie watu wenye tulikuwa hatuna tena valeur. Kwa maana Biblia inasema sasa, njooni kwangu wenye kuelemewa na msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ndio maana niko nakwambia tena, wewe mwenye uko nasumbuka, usingehangaika tena. Atakayebeba mzigo yako ni Yesu kwa siku ya leo. Atakayebeba kilio yako ni Yesu kwa siku ya leo. Atakayekusaidia ni Yesu kwa siku ya leo. Sema tena amena kwa sauti kubwa. Anasema yeye mwenye anabebaka mizigo yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenye anabebaka mizigo yote. Sasa wakati yuko na kilio, kuna watu wengine wanakuwa na problem. Wakati uko na matatizo, baada ya kuendea Mungu unaendea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumwendea Mungu katika mambo yako, unaendea nani? Mwanadamu. Mwanadamu hata kusaidia kitu, akikusaidia leo itakuwa na mwisho, kesho anakuchoka. Lakini mwenye anabebaka mizigo yenye itasumbua watu ni Yesu. Ndio nitaka kutangazia, hata kama unaliaka ndio siku nalilia watu, lakini lilia njoo Yesu. Kama unaambiaka watu usibambie tena, ambia njoo Yesu. Kama unaendeleaka watu usiwaendee tena, endea njoo nani?
Yesu.
Hakuna mwingine mwenye na uwezo wa kupatia kitu hapana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema tena, Sanya akaanza kupanda kilima, akakamata kisu na akakamata moto kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yuko na mikono ngapi? Mbili. Tunafananisha hivi, akakamata kisu kwa mkono ya gauche na moto kwa mkono ya droite. Lakini ilikuwa ni mchana, kwa maana aliangalia kwa mbali akaona kilima. Wakati ya zamani hakukuwa matoshi, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini banasema kwamba akainua macho yake akatazama kilima ya Moria. Sasa sababu gani awashe moto mchana, aende na moto mkono mchana na kisu mchana, wakati yenye kungaliki mwangaza? Unajua wakati wa Pentekoste ndio nataka kuonyesha mafunuo namna gani yalitokea. Wakati ya Pentekoste ilibidi Roho Mtakatifu ashuke kama vile ndimi ya nini? Ya moto juu ya kichwa wa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kwa lugha, wengine wakaona maono, wengine wakapata mandoto. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ilibidi kwanza alama ya moto kama vile Roho Mtakatifu ashuke ili safari iendelee. Unajua safari yako yote wewe sasa Mkristo, kama hamuna Roho Mtakatifu utaombea mjia, utaangukia mjia. Sasa niko na mtu mmoja mwenye iko naenda msafari na Roho Mtakatifu mikono yake, iko na Bwana mikono yake, kwa maana bila vile hautaenda fasi. Unajitaka sasa unaimbaka, lakini bila Roho ya Bwana hawezi enda. Unasema unahubiriaka, lakini bila Roho ya Bwana hawezi enda fasi. Ni mpaka kwanza ukamate nini? Roho ya Bwana ikashuka. Kama usikia watu wanasema rabababoshe na mani, Roho njo alishuka kama ndimi ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mingi hawatakuelewa, watu wa mingi hawatakukomprendre. Sasa Roho akishuka maisha yako. Sasa niko na mtu mmoja niko nasema niko nachanganisha bote ni bana wazia batani comprendre kumi abata ni comprendre. Niko na mtu mmoja mwenye hata Hata eleweka maisha ya leo, hapata kuelewa tena, hapata kuelewa tena. Bamukartia hapata kuelewa, bamukartia hapata kuelewa, hapata kuelewa.
Nielewe.
Batakuelewa kwa bure bure, lakini niko nakwambia kwa siku ya leo hapata kuelewa tena. Kwa masomo walikuwa na wasia kwake na akili hapata kuelewa tena. Mkazi walikuwa na wasia wengi ufanikiwa wake hapata kuelewa tena. Sikia nikwambie, pale kwenye tulisoma kitabu ya Yohana sura 8, Yesu iko naambia wale Wayahudi, wanasema sisi ni watoto ya Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba mungekuwa watoto ya Abrahamu mungenipenda mie, lakini nyie hamko watoto ya Abrahamu, mko watoto ya baba yenu Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamwambia hivi, mbele ya Abrahamu kukua mie nilikuwa. Sikia sasa kwenye watu walishindwa kumuelewa, akamwambia sema ungekuwa sawa vile ulikuwa mbele ya Abrahamu, mbona sasa aueleza hata miaka 50? Ukisoma ule mstari itakufasiria. Sasa mbona aueleza hata miaka 50 kisha anasema aseme ulitanguliaka Abrahamu. Sikia kitabu ya Yohana iko nasema hivi, aseme hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikaa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni Yesu Kristo. Sasa ilibidi kwanza akuwe tangu mwanzo. Dunia iliumbwa kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitangulia. Sasa kwa jinsi ukifuata pia Yohana anasema hivi, aseme niko natanguliza njia ya ule mwenye alikuwaka mbele yangu, mwenye iko nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niko natengeneza njia ya ule mwenye alikuwaka mbele yangu, anakuya nyuma yangu. Unasikia? Ni kusema mbele dunia ikue alikuwaka, na kisha tena nyuma atakuya. Wakati ambapo kanisa litakuwa lisanyakuliwa, atashuka hapa hivi, atashuka hapa dunia. Sasa niko naambia mtu mmoja mwenye wakati atakuya tena, asikukute mwa hii kanisa. Wakati yenye Bwana atatenda majaribu yako iko isaenda, sababu watu hawatakuelewa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi apande tena kumlima, ikamubidi akamate mikono yake kisu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala tunaweza kusema akamate upanga. Sasa ile upanga ni neno la Mungu.
Ndio.
Biblia njo upanga. Bwana Yesu asifiwe. Inakataka gapo yote. Haijalishi aseme wewe ndio ulikuwa Mkristo umeko makosa, itakata tu sheria. Na ile mpanga njo yenye mfalme Salomono alitumikisha juu ya kukata maneno. Manake ile mpanga wala hii Biblia njo iko hekima. Kama kipenda bakuite mtu wa hekima, maana unajua unajibanisha wapi mu Biblia. Ile Biblia Yesu Bwana ndio anamwambia, iko anamwambia Yoshua aseme kitabu hiki cha sheria kisitoke kinywani mwako, kwa nakifikiria kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipenda ushinde maneno, manake ujue kwanza kutia maneno ya Mungu ndani yako. Sasa ilibidi yeye Abraham akamate kitabu cha sheria ambayo ni kisu wala Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati wa zamani walikuwa wanaita Biblia kama ni kitabu cha sheria, usishangae. Sasa ilibidi akamate kitabu cha sheria mikono na akamate roho ya Mungu mikono. Anapanda kilima, anapanda kilima. Sikia vile Biblia inasema kwamba mtu ambaye yuko katika roho haiko tena chini ya sheria. Sasa niko naambia mtu mwenye kama bachawi balishapitia sheria, jinsi uko na roho ya Mungu tu hautakuwa tena chini ya sheria. Kama ni maskini ndio ilikuwa kwa sheria yako, hautakuwa tena chini ya sheria. Kama ni esheke ya kila siku, hautakuwa tena chini ya nini?
Esheke.
Hakuna tena sheria kwa mtu mwenye yuko katikati ya roho. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Amen, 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 amen.
Sasa wakati akapanda nafika kwa kilima, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatenga kuni sawa, kisha kutenga kuni akalalisha mtoto anataka kumchinja. Sasa wakati tu anataka kumgusa, Biblia inasema hivi, malaika wa Bwana akamuita Abraham, usitie mikono yako kwa kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa niko na mtu mwenye shida ndio nataka uwa leo. Sasa wakati uko pale, Mungu yuko anasema sauti aseme shida, usitie mkono kwa ule mtu fulani. Niko na mtu mwenye shida haitagusa tena, kilio haitagusa tena, mahangaiko haitakugusa tena. Sema hakuna mwatanigusa tena, hakuna mwatanigusa tena.
Malaika akashuka akamwambia sema, Abrahamu, usitie mkono kwa yule kijana. Angalia nyuma yako katika miti utapata kondoo wa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yako wakati yenye hauyakuwa na Mungu ndani yako, ndio watu watakuwa na kutiatia yako mikono.
Ndiyo.
Wakati yenye haujajua kumaombi kwenye unaweza endea, ndio watu watakutia kwa mikono na wanakuiba nyota yako.
Ndiyo.
Wakati hautajua kama wapi ndio ilifo utafutie Mungu, watu watakutiatia kwa mikono mikono. Bali kipaka mzazi yako siku yenye uliendaka kwa mfumo, haiko siku ulikiaka kwa Mungu. Lakini pamoja na ile kwenye inapasha rudilia ile yenye baliibaka ni hapa hapa, sababu purke baibe balikutiaka chini ya sheria, na kama wewe ni mtu mwenye uko na roho ndani yako, manake hautakuwa tena chini ya sheria. Kama ni miungu ndio ilikuwa sheria yako, wewe mwenye uko hapa tena hautakuwa chini ya nini? Sasa niko naambia mtu mmoja mwenye hakuna watatia mkono kwa maisha yako, hakuna, hakuna.
Amen, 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 amen. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaambia bale batu, nyie ni batoto ya baba yenu Shetani, kwa maana mungekuwa wa Mungu kweli mngeishi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnachoka?
Hapana.
Mbona mnachoka?
Hapana.
Sikia mzuri. Akasema hivi, mungekuwa batoto ya Mungu kweli ingekaa ndani yenu, lakini nyie ni batoto ya baba yenu Shetani.
Ndani yenu.
Yeye haikai katika kweli, hayakuwaka msema kweli hata siku moja. Sasa watoto wa shetani ni watoto gani? Batoto ya shetani ndio wale batoto wenye nakiaka kuta mbiblia ukisoma banabaita kizazi ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Batoto ya shetani ndio wale biliko naitwa kizazi ya nyoka. Sasa mkanisa pia muko batoto ya Mungu na muko amo batoto ya kizazi ile ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtoto wa Mungu ni mtoto mwenye ana privilege kwanza, anatangulizaka kwanza familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtoto mwenye iko na affection kwa babake na mamake na badogo yake, ndio mwenye anasemaka usiguse kwa ule wetu, usiguse kwa babu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia hata habari angalipo sasa walipiga mamako, anaweza kimbia kushinda bajaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu iko na affection kwanza ya familia. Lakini bale batoto wenye biko mukizazi ya nyoka, ndio bale batoto wanakutaka mkanisa, alisema neno moja kisha nakala kimya, batu wanatoka mkanisa. Alisema neno tupa, au huyu anakuteta kawe, huyu anafanya make yeye ndio iko mtu mwenye anafanya kanisa isiendelee mbele. Sababu gani ni vile? Sababu haiko yeye ndio alipenda, lakini baba yake alitanguliaka mudunia na bongo ilikuyaka. Yeye ndio aliletaka giza mudunia. Bwana Yesu asifiwe. Niko naona batu wenye leo watasema sema familia yangu kwanza nenda pigania, na hata vitu yote napigania kwamba kwetu, na hata bongo kama ni nini napigania kwanza vya kwetu. Katika jina la Yesu nashinda kila kitu kwa jina la Yesu. Mtoto mwenye anajua importance ya familia yake haya ya chaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa kudiferentia vile vyote Yesu akabambia hivi, mungekuwa watoto ya Mungu mungejua kweli na ukweli itawaweka huru. Unakia kuta mtu mwenye anafungwa na uongo, anafungwa na udanganyifu, lakini niko naona mtu mwenye atakuwa huru leo kupitia kweli inayokuwa ndani ya Roho Mtakatifu, kupitia kweli yenye roho ya Mungu, mtu atafunguliwa leo, mtu atafunguliwa.
Ndio. Leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati ambapo mtoto mwenye hiko wa Mungu ni mtoto mwenye anajua pia kutanguliza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mabwana, tunakunja mabicho. Sema amina basi ya pia.
Amen.
Mtoto mwenye iko wa Mungu anajua kutanguliza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Abrahamu ambaye alikuwa ni mtoto wa Mungu, badala haitwe mtu baba wa mataifa, alikuwa kwanza mtoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Mungu akamjaribu kumwambia aseme, Abrahamu, nitolee mwana wako wa nini? Wa pekee. Sasa wakati yote unakuyaka unakiatolea Mungu, kuna wakati mwingine unaletaka watoto yako ya mwisho.
Unaletaka watoto yako ya kubumbanda, unaletaka watoto yako benye habiko bapekee. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya mzuri kusudi ipendeze ni wakati inatoka kumoyo, sababu Mungu akikugusa hakugusi yake kumugulu, hapana, atakugusia pale kumoyo, na kusudi pia kubariki atakubarikia pale pale kumoyo. Ndio utasikia uko naimba sifa kwenye hakuna hata ngoma, uko naimba unasema Mungu asante, hakuna hata kanisa. Bwana Yesu asifiwe, sababu aligusa roho yako. Sasa kitabu ya Obadia ndio nasema hivi, mtoto mwenye apendi kutimiza mapenzi ya Mungu, apendi kumtolea Mungu, Mungu akileta bamwizi kumali yake, Bwana Yesu asifiwe, eske atalia? Eske atalia? Sasa niko naona mtoto mmoja mwenye leo siku ya leo atajua jinsi gani ya kupatia Mungu mtoto wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukasema hivi, batoto ya pekee habiko bawili. Batoto ya pekee habiko bawili. Kukizazi ya Abrahamu tunakuta habari ya Isaka na ya Esau na Yakobo. Tukasema hivi kuko matoba zingine zenye hazitakuwa tena na umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Isaka anakaribia kufa, akasema, akaambia Esau kusema wende uniwindie nyama ukiwa unitolee nikubariki. Lakini Yakobo alikuwa ni mtu mwenye anaishi kuhema. Alikuwa yeye ni maombi tu ndio yake, aendake akiwinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati yenye mamake akasikia kama kuko baraka zenye ziko zinazunguluka zunguluka, akamwambia wewe hautaenda tafuta tena baraka mpori, hautaenda tafuta tena ndio vile sadaka mpori, lakini sadaka yako iko hapa. Sasa niko naona mtu mwingine mwenye hautaenda tena Mashabunda, hautaenda tena Luntukulu wala Burega, lakini Mwaibu Kavu tu ndio utatoshea sadaka yako. Mwaibu Kavu tu ndio utakamatia baraka zako, kwa maana ziko zinazunguruka hapa, ziko zinazunguruka hapa. Lakini tu sasa nalomba wewe mtu njoo usilipie transport zikushukie, usilipie transport zikushukie. Mizigo yako inaweza toka Burega, lakini niko kugari mwesasi, lakini kama uyaenda ilipia na haitatoka. Na naweza nisikie kubakia mudepo na mwingine anakia kila siku magisho naomba, lakini kuna mtu mwenye hataomba leo, hautaomba tena leo, hautaomba tena leo. Vyako vyote vitatokea wapi? Vyako vyote vitatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo Ibrahimu alimfurahisha Mungu, ndo Mungu akamupatia ahadi. Akamupatia ahadi. Akasema nitabariki kizazi chako chote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe ukimfurahisha tu Mungu avali 5 tuka tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Ndo utatuma Mungu anasema. Tukasema hivi, ukipata ukazia kuongea na Mungu, mpige demande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shake ukisikia tu unajazwa sana roho ndani yako, pika kademande katapita. Ukisikia tu uko na opportunity ya kuongea na Mungu, sema na utaona. Sasa wakati ambapo Abrahamu alikuwa iko anatolea Mungu, Mungu akafurahi kabisa. Akamwambia sema, Abrahamu, naona kama unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mtu kama Mungu ataambia sema unanipenda, kupitia sadaka yako unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sema unanipenda. Sasa akamwambia unanipenda, ndio mabaraka zikaanza mwagika pale. Zikaanza mwagika, ziko tu zinalelea hapa yulu. Sasa niko naona mtu mwenye Mungu ataambia sema unanipenda, kisha anaanza mwagia baraka, anaanza mwagia baraka. Mungu mwenye alikuwa anapenda taifa la Israeli, wakati ambapo walikuwa katika jangwa, akafungua mbingu, akamwanga mikate, akamwanga mikate juu ya maisha yao, mana ikashuka, sababu Mungu alikuwa anawapenda. Na wewe Mungu akiendelea kupenda zaidi, baraka hautazisambiaka. Na mama yetu akatoa kusema hapa, wakati uko tu mpendo ya Mungu, naambia sema Mungu, leo ndakula kuku. Leo ndakula kuku na utaikula.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni kusema hivi, wakati yote unasikia kitu fulani, wakati yote unapata habari kutoka kwa Mungu, ndugu yangu, jifunze kutimiza, sababu haujui kitu gani na pia nyuma ya ile demande. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ufaulu mtihani kwa masomo, kitu cha kwanza ni kujua déchiffrer examen. Wanafunzi liko hapa.
Kusudi uweze examen kwa masomo ni kujua tu kuidéchiffrer. Wakati ukishaona français kama mot difficile na réponse iko facile, itakushinda.
Hey, kuidéchiffrer.
Na mkipata bahati mbaya mfundishiwe mpate examen kwa composé na historien, mtangaika jo taleta français histoire, hein? Iko namwambia sema donne-moi l'apogée du déclin de qui? Make français iko compliqué, lakini ukijua tu kudéchiffrer, kudécomposer ile question, manake réussite itakuwa maisha yako.
Déchiffrer, kudécomposer. Amen.
Niko naona tu mtu mmoja atajua déchiffrer message ya Mungu kwa siku ya leo, réussite kwa maisha yake. Hata kama vilikuwa vya nguvu kwa wengine, lakini wewe utavidécomposer, wewe utavigabula gabula ile message, utagabula gabula ile message. Abrahamu angeelewa kwamba ilikuwa kujigabula gabula, haingewezekanaka, sababu alikuwa anatembea na kujua kwamba ye mwenye anajinyang'anyaka, mwenye nilipatiaka mie mtoto kusanta, iko na uwezo ya kumutosha mumavumbi na kumupatia tena uzima. Ule Mungu mwenye anatenda iko na uwezo wa kuambia Ezekieli, uende tabiri kumifupa na mifupa itapata tena mwili. Maanake hata kama maisha yako ilikuwa isaanza haribika, kupitia tu neno la Mungu inaweza tena kuvaa mwili kusiku ya leo, inaweza kuvaa mwili ku magharibi ya leo, na unaweza pia utashuhudia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko nakuombea Mungu akusaidie ujue kudéchiffrer message ya kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi Mungu ajipatie maisha yako, inabidi unakazisha imani, inabidi unajua kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haujua kumtolea Mungu, manake Mungu anaweza kujinyang'anyia pia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia habari wakati ambapo Yesu yuko anasema juu ya habari ya watu, anasema mwenye kuna mbili tunamwongezea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaweza kuwa hautimize mapenzi ya Mungu, Mungu atajinyang'anyia na kupatia venye biko naenda sawa naye. Lakini niko naona mtu mwenye anajua kudéchiffrer message ya Mungu leo, na Mungu anajipatia utukufu ndani ya maisha yake, anajipatia tena heshima mkazi yake. Kushomero mwenye iko hapa, Mungu anajipatia kazi inatoka tu kubure, Mungu anajipatia hayo, anajipatia maendeleo, anakupatia tena réussite kwa masomo. Kama uliangukaka, Mungu atajipatia juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama haujui kudéchiffrer message ya Mungu, na kila kitu kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kunja kichwa chako, mwambie tena Mungu nisaidie kujua kudéchiffrer, kujua kudéchiffrer message yako, ujue kudéchiffrer ile vinatoka kwako. Ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana akusaidie ujue message yake, ujue kuielewa.